Sasa alfajiri vipi? Alfajiri jua linapoanza kupiga hodi kutaka kuchomoza, tutasema jua linapiga hodi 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 hodi, halijaingia, lakini linapiga nini? Linapiga hodi, maana bado liko nje, halijaingia. Sasa likianza kufanya vile jua, upande wa mashariki nyota zinaanza kupotea, na ndio maana ukitazama ule upande wa mashariki ile alfajiri kama bahala ni uwanda hivyo utambarare, utaona kule chini kabisa nyota zishatoweka. Unaziona kama kuna sehemu imeachia haina nyota kwa mstari. Tofauti na ukitazama upande wa magharibi, utaona nyota zimeshuka mpaka chini kabisa, kama vile unatizama kitu kinazama kile pale, unaiona nyota. Inakuwa kama mfano wa ule mwemvuli uliokuwa umeanza kuharibika. So ule mwemvuli ukianza kuharibika unazidi upande mmoja unafanya kunyanyuka hivi. Au zamani tulikuwa tunasema kuna suruali zina chupa. Nakumbuka Amari, suruali zina chupa. Yaani ukishakuifua tu mguu mmoja unaweza kupanda juu, mguu mmoja kwa umeshuka shuka chini. Sijui kama mnazikumbuka zile. Saidi, unakumbuka suruali za kuchupa? Za zamani. Sijui kitambaa kile kilikuwa kina nini, ukikitia maji tu zinapanda. Kwa hivyo sasa huku upande wa mashariki utaona nyota kama zimekwenda juu hivi, eh? Upande wa magharibi zimefanyaje? Zimelala. Alfajiri tayari ile inaingia. Kwa sababu kwenye horizon, kwenye upeo kule chini kabisa unaona nyota hazipo. Basi pale sasa kule upande ule kule ni ishara kwamba alfajiri, maana jua linapiga hodi. Kwa hivyo linasadikisha maneno ya mshairi mkongwe mmoja sana aliyosema, kaannaka shamsun walmuluku kawakibu idha talaat lam yabdu minhunna kaukabu. Alikuwa anamsifu mfalme akamwambia, wewe ni kama jua na wafalme wabakia wote ni kama nyota, na jua linapochomoza hakuna nyota inayothubutu, vyote zinaondoka. Na kweli jua likishakuchomoza sawa sawa, nyota hazithubutu tena, zinafanyaje? Zinaondoka. Kwa hivyo wengine wakasema duluk ni ule wakati wa kwamba sasa nyota za huku chini zinashindwa kuthubutu, za upande wa mashariki zinaondoka kulipisha nini? Jua. Pale ndio alfajiri inakuwa tayari, ingawa jua halijaja lakini linapiga hodi. Kwa hivyo wako waliosema duluk ni ile ya alfajiri, na wako waliosema duluk ni hii ya adhuhuri. Na hii hapa mwandishi kaipa nguvu hii duluki ya adhuhuri, sio duluki ya alfajiri. Liduluki shamsi, kwa kutenguka jua. Wale watu wa Tanga wanasema kwa kuseguka jua. Kusega manake kukaa pembeni, kuseguka jua, seguko, eh? Wana mambo yao mengine yanakuwa matusi, sega akaulegeza. Haya, aqimi salata liduluki shamsi, simamisha sala kwa ajili ya kuseguka jua au kutenguka jua, ambayo hii ni Suratul Isra. Kwa hivyo inaonekana wazi, wa uquluna la tudriku munasabatan dhahira, na akili zetu hazidiriki mnasaba wa moja kwa moja baina sababi wal hukmi, baina sababu na hukumu. Kwa nini tuambiwe tusali wakati jua linaseguka au wakati jua linamaliza nusu ya safari yake? Akili zetu haziwezi kugundua sababu yake. Kwa hivyo haiwezi kuwa ila hii. Hiyo ndio sababu. Sababu ni kile kitu ambacho wewe huwezi kugundua kwa nini kimewekwa hivyo. Ila ni kile ambacho unaweza kugundua wewe kwa nini kimewekwa hivyo. Na kwa sababu ukishagundua unaweza kulinganisha na mengine. Lakini ile ambalo hujagundua kwa nini limewekwa hivyo huwezi kulinganisha na mengine, utatekeleza kwa sababu ndo hakuna budi. Tumefahamiana? Ni kama sisi tunaheshimu wazazi wetu, baba zetu na mama zetu. Hatujui kwa nini baba yako, huwezi kujua kwa nini baba yako kamposa mama yako, unajua? Na kwa nini mama yako alikubali kuolewa na babako, unayajua hayo? Basi wewe unabaki tu kusema baba na mama wameoana, unawaheshimu, ngoma imekwisha. Wala huwezi kwenda kuwadadisi. Sasa baba ilikuwaje, ulimpatapataje mama we? Kamuulize uone. Sisi kwa zamani utakuwa mikwaju mingi sana. Una dabu mshenzi we. Kama nilimtongoza Forodhani kule kwa mara ya mwanzo, nataka nikuelezee mambo yote haya. Ishakuwa balaa. Kwa hivyo kule unasalimu amri, husogei. Ndio sababu. Sababu unakuwa husogei, kazi yako kusalimu amri, unaheshimu, kwa sababu akili yako haijui kwa nini jambo lile limewekwa. Hata ukibahatisha bahatisha hupati kitu kizito. Tofauti na ila. Ila unaiona wazi wazi kwamba hii ndio sababu. Wa uquluna, na akili zetu, la tudriku munasabatan dhahira baina sababi wal hukmi. Wa shuhudu shahr Ramadhan, na kuhudhuria tafsiri shahida, kuhudhuria hatutafsiri kuona, ingawa tunafahamu kuwa wako wafasiri waliosema faman shahida ay faman raa, atakayeuona. Lakini kwa mujibu wa mtiririko wa aya, shahida haimaanishi kuona kabisa, inamaanisha kuhudhuria, yani kuwepo, kwa sababu mbele kasema waman kana minkum maridhan au ala safarin, kwa ni mgonjwa na aliyeko safarini hauoni mwezi.
Sasa mbona kawatoa katika hukumu hii? Kwani wao hawajauona? Na aliyekuwa si msafiri na si mgonjwa lazima auone mwezi. Anaweza kuwa si msafiri akalala, wala si mgonjwa akalala asiuone mwezi. Kwa hivyo shahida hapa si suala la kuona mwezi, umo ndani ya ule mwezi, we hujasafiri, huna dharura yoyote, ndo aliyehudhuria mwezi, faman shahida minkum. Lakini tunafahamu kwamba tafsiri zina mivutano, si tunasema tu kilichopo, tunafahamu na nyingine pia nazo zipo, wala hatugombani. Tumeyazungumza sana hayo kwenye masemina, tumefika mahala tumesema kila mmoja afate kile ambacho karidhika nacho. Faman shahida minkum shahra falyasumu, basi atakayehudhuria miongoni mwenu mwezi na ufunge mwezi huo. Na shahri hapa ni mwezi wa siku, sio mwezi wa kutizamwa kwa macho, kwa sababu hapa inazungumzwa lugha ya Kiarabu, haizungumzwi lugha ya Kiswahili. Katika Kiswahili ukisema mwezi inakuja manake ule unaotizama na huu mwezi wa ngapi? Haya, unaona tumeuita mwezi huu, kwani tunautizama huu kwa kuandama au tunakusudia siku? Mfungo saba aliosema sawa, kajibu vile vile mwezi. Kuna mwezi huu mwezi siku na mwezi ule mwezi sayari. Ndio Kiswahili kina utata pale. Alinikumbusha Albahari, mwalimu Kamba Kamba, mfunge kamba kwa kamba. Huyo mwalimu anaitwa Kamba na Kamba kasema mfunge kamba mdudu wa baharini kwa kamba hii ya kufungia. Sasa ziko kamba nne humu ndani na kila mmoja ina maana tofauti. Mwalimu Kamba Kamba, huyo mwalimu jina lake Kamba na Kamba kasema mfunge kamba yule mdudu wa baharini kwa kamba hii ya kufungia. Kamba ziko ngapi? So nne humo ndani ya sentence moja. Mwalimu Kamba Kamba, mfunge kamba kwa kamba. Lafdhi tu imetofautiana, kuna kamba na kaa. Sasa Kiswahili kiko hivyo na lugha nyingine zote, lakini Kiswahili kiko hivyo kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mashekhe wetu wakati mwingine wanakuwa wanaongozwa na Kiswahili mahala ambapo walitakiwa waongozwe na Kiarabu. Neno shahr kwa Kiarabu lina maana ya mwezi, siku. Huu tunazohesabu mwezi mosi, pili, sio mwezi ule tunaoutizama. Ule una majina matatu. Una hilal, una badr na una qamar. Hayo ndio majina yake matatu, na majina haya kila moja ina sababu yake. Hilal ni pale unapoonekana kwa mara ya mwanzo. Wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miandamo. Kwa hivyo hilal manake mwandamo. Hata mtu akiitwa hilal manake mwandamo. Umenifahamu? Badr ndio ile badru, manake mwezi uliotimia wote. Tala albadru alaina min thaniyatil wadai, mwezi kitangara, mwezi mdande wote mzima. Halafu qamar ni mwezi katika hali yoyote. Kwa hivyo hakusema faman shahida minkumul hilala, kasema faman shahida minkum shahra. Kwa hivyo hapa haizungumziwi habari za kuona mwezi. Kuona mwezi zimezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu au faatimu 30 Shaaban. Haya, Mungu, inawezekana zipo hikma ukazibahatisha, nyingine ukazipatia, nyingine ukazikosea, lakini haijaonekana wazi kwa nini iwe hivyo. Maana mtu mwingine anasema kama kufunga si siku 30 sinaanza siku yoyote. Ingekuwa ni rai naanza siku yoyote. Nitaanza katikati. Kwani nikifunga katikati 15 kamaliza funga 15 za mwezi unaofuata sitopata 30. Lakini Mwenyezi Mungu anataka hapana, muanze na kuumaliza kwa hikma yake yeye mwenyewe jalla jalla jalalu ndani ya mwezi huo. Kwa hivyo hilo nalo linakuwa ni sababu. Wa ashhurul hajj, na miezi ya hija, sababu ni sababu liujubi alhaji, ya kupasa kuhiji ala almustatii, kwa mwenye kuweza. Alhajju ashhurun ma'lumat fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema alhajju ashhurun ma'lumatun, hija ni miezi inayojulikana. Faman faradha fihinna alhajja, basi atakayekadiria ndani ya miezi hiyo kufunga, kakadiria maana kapanga, atakayepanga samani ndani ya miezi hiyo kuhiji, fala rafatha, basi hakuna mambo ya starehe za ngono, wala fusuka, wala uovu, wala jidala, wala ubishi fil haji, katika mambo ya hija. Suratul Baqara sura ya pili aya 197. Akasema kule uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, usiku wa kufunga mmehalalishiwa nyewe kustarehe na wake zenu, kwa sababu watu wa mwanzo walikuwa kwao wakifunga wanafunga yote, hamna vile vitu. Na siku ya Idi wakifungua wanafungua vyote, wakati mwingine wanaacha kula kwanza, wanakula mzigo. Siku 30 mmekaa tu mnatizamana kama masanamu, si mchezo, mnadunduliza uji tu.
Mje muunywe siku ya sikukuu. Sasa Mwenyezi Mungu akasema Waislamu hawa walivyo wajanja watashindwa kufanya mambo haya, bora niwaachie. Akawatufungulia hiyo, alhamdulillah. Mtu akishamaliza tarawih anakwenda kufuturu futari nyingine sana. Kwa hivyo alhaji wa shuru maalumatu fa wala rafatha, hakuna habari ya starehe za mwili, wala fusuka, wala uovu wa kupigana, wa kugombana, maneno mabaya nini, hamna. Wala jidala, wala ubishi, hata kama ni wa halali, hamna. Maana fusuq ni ya dhambi, jidali ziko zinakubaliwa, mijadala ya halali, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, lakini wala jidala, wala hakuna mambo ya kushindana fil haji, katika kipindi cha hija chote. Wala nudriku munasabatan maqula, tena suratul Baqara kama tulivyosema. Wala tugundui mlingano unaoingia akilini baina sababi wal hukmi, baina sababu na hukumu. Wasema hadha sababan la illa, na hii inaitwa sababu sio nini, sio illa. Tunaweza kuibahatisha kwa Mwenyezi Mungu anataka tukae kwenye nidhamu ile, ni kama kambi, kipindi kile unakuwa tuko kambini, na kambi na nidhamu za ziada, unaweza ukasema hivyo, lakini sababu hasa za msingi anazijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunazibahatisha bahatisha tu. Tegemea anamiliki kiwango gani katika mifugo, katika mazao, katika mali, biashara. Kuna kiwango maalum katika kila jambo, vimewekwa viwango kwenye zaka. Kwa hiyo kama hajamiliki kiwango hicho, wajibu wa kutoa zaka hana, itabaki kwake ibada ya sadaka, na sadaka itakuwa ni khiari, lakini inahamasishwa sana kwa watu wanaofanya biashara, watu wanaofanya mambo ya kilimo, watu wanaofanya mambo ya mifugo. Hata kama watakuwa hawajafikia kiwango cha kutoa zaka, wanatakiwa watoe sadaka. Haidhuru, sadaka ni kujikisia mwenyewe. Hakuna kiwango maalum, chochote kile kitakachomnufaika mnyonge kitakuwa ni sadaka, lakini unahamasishwa utoe zaidi sadaka kama hujafikia kiwango. Kwa hivyo liijabi zaka ndio sababu ya kisheria ya kuwajibisha zaka, kile kiwango. Wasarika, tuna wizi, sababu ni sababu kisheria liijabi qat'i yadi, kwa kupasa kukata mkono. Kwa hivyo mtu kama hajaiba akatwe mkono, hata kama sheria ya Kiislamu inatawala. Na huo wizi wenyewe kiwango na kiwango maalum, sio kwamba kaiba doriani, kaiba nazi moja unamkata mkono. Kiko kiwango chake. Na bado wanazuoni kwa sasa wanavutana juu ya tathmini ya hicho kiwango chenyewe, lakini kimetajwa kwa mujibu wa sheria kiwango chake maalum kama ilivyo kwenye viwango vya zaka. Kwa hivyo sio kwamba mkaiba penseli labda mnamkata mkono, au kapita mahala kinyozi alikuwepo kasinzia akabeba nywele za watu zilizokuwa zishanyolewa anakwenda nazo mbio, mnasema mwizi kaiba nywele. Hataki kamatwa kweli kaiba nywele, kwa sababu ile ni mali ya watu, hajapewa ruhusa, na pengine huyu ni mwanga au mganga wa kienyeji anataka kwenda kuzichoma kuzifanyia kafara. Unajua kama nywele zinatumika kwenye mambo ya uganga, na hasa zile nywele za maeneo yale ya viwanja, zile ndo zinahitajika sana. Bwana Amari, tahadhari wasizichukue watu zile, unaweza kwenda kukufanyia kazi huko. Mezangu nazilinda kweli kweli, ndio maana wazee wa zamani wasema uzifukie zile. Ziliuzwa. Unaona kazi hiyo? Ahmad, wewe si kama si mnunuzi wa hizo. Haya. Mwezi wa Ramadhani. Ugonjwa ni sababu ya mtu kufungua katika mchana wa mwezi wa Ramadhani akala, ni sababu iko wazi. Wakati yakunu sababu sababan liithbati milkin, na inaweza kuwa sababu ni sababu ya kuthibitisha mamlaka au halin au halali au izalati ma, au kuviondoa viulivyo. Ikawa ni sababu ya kukuthibitishia mamlaka kwamba wewe unakimiliki hicho kitu, au kukuondolea mamlaka kwamba wewe hukimiliki tena. Au kuhalalisha jambo kwamba litakuwa halali kwako, au kuondoa halali kwamba sasa si halali tena kwako. Kwa mfano kalbai, kama biashara, liithbati almilki wa izalati, kwa ajili ni sababu ya kuthibitisha mamlaka na kuondoa mamlaka. Unapouza kitu, manake sasa yule aliyenunua kisha kuwa na sababu ya kumiliki kile kitu, lakini wewe uliyeuza sasa ushakuwa na sababu ya kuondoa mamlaka kwenye mikono yako. Kwa hiyo biashara inafanya mambo mawili, inaondoa mamlaka kutoka kwa muuzaji, halafu inaingiza mamlaka kwenda kwa mnunuzi. Kwa hivyo imeondoa mamlaka kwa upande mmoja na imethibitisha mamlaka kwa upande wa nini? Kwa upande wa pili. Tumefahamiana? Kwa hivyo ile biashara itakuwa sababu liizalati milki wa ithbati milki, ni sababu ya kuondoa mamlaka kwa muuzaji na ni sababu ya kuthibitisha mamlaka kwa mnunuzi. Na ndoa vile vile itakuwa ni sababu ya kuhalalisha kitendo kile cha kijitu kizima baina mwanamke na mwanamume, na kwamba kama na talaka Ikimaliza eda itakuwa sababu ya kukiharamisha. Hata kama alikuwa mkeo ulishamuacha na eda ishakwisha, hamruhusiwi tena kufanya lile jambo. Kwa hivyo itakuwa zawaji ni sababu lilhil, ya kuhalalisha. Wa talaqu sababun lilhurmati, itakuwa ni sababu ya kuharamisha. Kwa moja linaingiza mamlaka na moja linatoa mamlaka. Kuharibiwa, kutilifu maana ni kuharibu. Sasa kile ni Kipemba cha Kiarabu au Kiarabu cha Kipemba? Ati mkongo huko ni Kipemba cha Kiarabu au Kiarabu cha Kipemba? Bala hao. Kiarabu cha Kipemba au Kipemba cha Kiarabu? Kipemba cha Kiarabu, sio Kiarabu cha Kipemba, maana Waarabu hawazungumzi Kipemba. Kwa hivyo Kipemba cha Kiarabu. Sasa kutilifiwa, sitaki kuharibiwa kitu changu. Kutilifu ni kuharibu atlafa. Kwa hivyo kwa kile ambacho kwa yule ambaye katilifu, yani kaharibu, atalazimika kulipa kwa sababu yeye ndio alokiharibu. Wasababu, na sababu, imma maqdurun lilmukallafi, ama iwe inawezwa na yule aliyelazimishwa na sheria, kalqatli al-amdi, kama kuua kwa maksudi, sababu liijabi alqisas, ni sababu ya kuwajibisha kisasi, kwa sababu kalifanya jambo anaweza kuliacha. Ikiwa makdur manake analiweza, anaweza kulifanya na anaweza kuliacha, kama ilivyokuwa kuzini, unaweza kuzini na unaweza kuacha kuzini. Waluqudu, na mikataba yote, min bai'in, ikiwa kuuza, wa ijara, kukodisha, wa zawaji, ni kuoa, asbabun, hizo ni sababu, liahkami, ya kwa hukumu zake, almutaratibati alaiha, zinazoambatana nazo. Na anaweza mtu kufanya akitaka, anaweza kuoa, anaweza sioe, akitaka anaweza kuuza, akitaka hauzi, akitaka anakodisha, akitaka hakodishi. Kwa hivyo ni sababu makdurun, imo ndani ya uwezo wake, na uwezo wa mtu ni kwamba anaweza kufanya na anaweza kuacha kufanya. Wa Kiislamu faqihi, kilikuwa maarufu hicho cha al-Imam al-Khomeini aliyekuwa kiongozi wa mapinduzi ya Iran. Kilikuwa maarufu sana kitabu chake Wilayatul Faqih, na nafikiri alikitoa kabla hajaingia kwenye madaraka, tangu alipokuwa tu mwanachuoni anafundisha. Kikubwa kizuri kidogo, si kikubwa sana, lakini maudhui yake nzito. Kazungumzia Wilayatul Faqih. Sasa anasema wasigharu lithubuti alwilayati ala saghiri, na udogo kwa ajili ya kuthibitika utawala juu ya mtoto mdogo, kwamba mtu madhali ni mtoto mdogo atatawaliwa tu, hawezi kujitawala mwenyewe, na hii yeye hana uwezo wa kuiondoa. Akasema mimi sasa sitaki kutawaliwa. Unataka kutawaliwa vipi na wewe mtoto mdogo? Utatawaliwa tu. Umenifahamu? Hawezi kuiondoa wala hawezi na mtu mzima akasema mtu mzima nataka kutawaliwa. Utatawala mambo yako mwenyewe mpaka uwe labda kichaa au mgonjwa, ndio tutakufananisha na mtoto mdogo. Lakini una akili timamu, unataka uvivu tu sasa. Yaani wewe ushaoa, una watoto, afu unarudi nyumbani kwenu unasema mnilee wazee wangu kama zamani, mnilishie mke wangu, mnilishie na watoto wangu. Au utaomba toka katafute kazi huko. Wilaya gani wewe sasa hivi tena utawaliwi, wewe unajitawala mwenyewe. Umenifahamu? Ndio kama wale ndama wanavyofuata mama zao kwenye ng'ombe, wale wanafuata na numa numa yule ndama, lakini kuna wakati mama anaanza kumwacha. Ukimwona mama anamwacha ndama kwenye distance kubwa, ujue tayari anamwachia utawala wake. Sasa wilayatul faqih, anza mwenyewe kujitawala, eh? Ndio mara anakuwa mtamba yule muhuni sasa, maana yake anarudi time anazotaka kwenye zizi. Na mwisho anapigana kabisa na mzee wake, toka hapa katafuta mwenyewe chakula yako, usinihangaishe mimi, kwa sababu ishakuwa sasa si mdogo tena. Lakini yule wa mwanzo anakuwa lazima awe karibu, kwenye paka, kwenye mbwa, kwenye wanyama moto, hata kwenye kuku, ndio hivyo. Kwa hivyo asigharu lithubuti wilayati ala saghir wal qaraba lilirthi, na ukaribu kwa ajili ya kurithi. Yani mtu madhali ndugu yako na jamaa yako yuko karibu, atakurithi kwa mujibu wa sheria kadri itakavyokuwa sheria imesema. Na kama si jamaa yako, hata ukiamua we jamaa yako, hawi jamaa yako na hakurithi. Kwa hivyo ni jambo ambalo haliwezi kutengenezwa na mtu, linatengenezeka na maumbile, ghairu maqdurin lilmukallaf.